In Jesus' name we pray and believe.
Thank you. Amen.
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 Welcome, Pastor Mary. Welcome.
Hallelujah. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Tusalimiane sisi wote asubuhi kwa sababu sitaweza, kuna mtu anisalimie. Tusalimiane tu. Salimiane. God bless you so much. Jipigieni makofi hata kwa sababu ya kufika asubuhi na mapema. God bless you so much. You are blessed of the Lord. Na ninashukuru kwa sababu ya kuwaona na ninajua ya kwamba imegharimu mkono wa Bwana. Bwana apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Wacha niseme mimi nimeokoka, nampenda Yesu kwa sababu ya kuniokoa na hata kwa sababu ya kuwa mwaminifu katika maisha haya, hata kuwa uhai siku ya leo, ninajua ya kwamba imegharimu mkono wa Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
So I count myself as one of the blessed people this morning. Hallelujah. And let me tell you, you are also blessed and you are among those who are blessed this morning because you are alive and you are well. Hallelujah.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Nashukuru Mungu, ningetaka tupigie Mungu wetu makofi hata kwa sababu this will be the last Sunday of the March. Hallelujah. And God has been faithful. It has not been easy, but our God has been there for us. So we have something to tell our God thank you. Hallelujah.
Amen.
This morning I want to thank God. Time yetu imeenda sana, na kama kuna kitu siku hizi naambia Mungu atusaidie ni kuweka time, na Mungu wetu atanisaidia na tutaweza kwenda kulingana na mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe. Niko na topic ambayo Mungu amenipatia na ninajua ya kwamba tutabarikiwa na atatusaidia, atasimama pamoja nasi na ili tukaweza kuenenda kulingana na mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
The topic of today, and we might be having it this week and next week, is about troubles. Ama trouble test our faith in God's word. Trouble test our faith in God's word. Na wakati nilipokuwa napitia nikaona ya kwamba a test means a quiz used to examine someone's knowledge of something. Test means a quiz used to examine someone's knowledge of something. And what we are going to be talking about today, the test that we have today will be about our faith. Hallelujah.
Amen.
Here is a quiz to examine our faith in the word, God's word. Na wakati nilipokuwa naangalia, nilikuwa naona ya kwamba kila wakati kama unataka kufikishwa kiwango kingine, ni lazima kuwe na mtihani ama kuwe na test. Wanafunzi wanapoenda shule, kama sasa tuko na CBC, wanaanzianga PP1, wanaenda PP2, na pahali pale ndipo wavuke waende grade 1, kunakuwa na mtihani pahali pale, aonekane kama amefaulu wa kwenda hiyo grade nyingine. Ikionekana hajafaulu, huwa anarudishwa ile darasa alikuwa ili aweze kutia bidii. Praise be to God. Anapoanza grade 1 huwa anatembea na walimu akifunzwa, akitia bidii mpaka siku hizi anafika grade 6. Wakati wa kitambo wakiingia standard 1 walikuwa wanaenda mpaka darasa la 8. Mambo ikabadilika kwa elimu, na kwa hivyo wanafika grade la 6 ambapo tena wanakalia mtihani waonekane vile walivyo na vile wamefaulu. Na kwa hivyo nilikuwa naangalia naona ya kwamba huyu mtoto lazima, ama huyu mwanafunzi lazima atie bidii kwa masomo, lazima atie bidii Yote ambayo wanafanya ili wakati atapatiwa ule mtihani ataweza kufaulu na ili akaweza kwenda kiwango hiyo kingine. Anapofaulu darasa la sita huwa anapewa, anafaulu na anaenda kiwango hiyo kingine ambacho tunaita junior secondary. Na kwa wakati huu anapofika junior secondary lazima tena asome grade 7, asome grade 8, aende grade 9. Na ninashukuru Mungu kwa sababu katika nyumba hii tuko na wale wanasoma katika hiyo junior secondary na wako sasa grade la 9 ambalo sasa wanatakikana watie bidii sana ndio waende senior secondary. Hallelujah. Praise be to God. Hayo ni mambo ya hii dunia, na anapoenda senior secondary tena ni lazima atie bidii ndio aende university. Ili mwanafunzi anapoenda university agraduate, hawezi kwenda kuingilia pale gate B atokee ile gate C. Gate C ni gani na gate B ni gani? Hallelujah. Tuna grade B, gate B na gate C. Tuseme kama mwanafunzi, ninakumbuka Bishop akituambia hapa siku nyingine, ati nilipitia Jomo Kenyatta University kwa sababu ati amepita pale grade gate B atokee grade C na aseme ati mimi nimefaulu na nimepita Jomo Kenyatta, hataweza kufaulu. Haleluya! Lazima aingie pahali pale asome mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, akiwa anajikaza. And I thank God we have our students here. And I know they work tirelessly so that they can be crowned with that crown of victory ya kuwa nimegraduate. Na huwa tunawaona, na huwa tunawatazama, na huwa tunafurahi pamoja na wao. Hata wewe mzazi wako akisikia umegraduate, huwa anasikia kwa kweli, I have done it and I have done it well. Hallelujah. Praise be to God. Nasi tuko na mtihani ambao huwa tunapitia wakati wowote ambapo tulipokuja katika hii dunia na tukasema ya kwamba tumeokoka. Mungu akatuleta hii dunia na akatupatia mwana wake wa pekee, na ili wakati tulipo kuwa redeemed from sin, tukakuja katika nyumba yake, na katika nyumba yake tukaonyeshwa hapa ndipo unastahili kupitia. Hallelujah. Praise be to God. Tukapatiwa mambo. In the Old Testament watu walipatiwa the Ten Commandment, ikaandikwa kwa mawe, lakini siku hii the Ten Commandment is written in our hearts. Hallelujah. Praise be to God. Ya kwamba in us we know what is right and we know what is wrong, and we know what we should do and what we should not. Praise be to God. Na kwa hivyo Mungu wetu hutafuta ama huwa I want to test us, tuone kama yes tumesema tumeokoka. Are we going to graduate? Are we going to stand whatever is going to come on our way? When we are given this test that we are going to have, are we going to make it? And this is the question that we should ask ourselves today. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Ningetaka tukaweza kusoma katika maandiko kama sasa tumeelewa mambo yale ambayo tutakuwa tunazungumzia siku ya leo, na Mungu wetu atatubariki sana. Kwa hivyo wakati tujue tuko katika mitihani, na mtihani kila wakati, mtihani unapokuja, and there is a difference between test and temptation. Hallelujah. God give us the test. Hallelujah. Temptation comes from the enemy ili aweze kukuangusha, but test inatufanya tuende kiwango kiko kingine. Hallelujah. Praise be to God. Test yoyote ukipita unaenda hiyo kiwango kingine na unakuwa na Na vile ulivyokuwa. Lakini temptation comes from the enemy to tempt us so that we are not going to make it into whatever we want to do. Hallelujah. Kama anapoona we are in that test, anakuja with all discouragement so that you give up. You feel I will not make it. Anakushusha moyo, anakuambia huwezi. Lakini wakati if we are focused and we know who God has called us, we are going to make it despite of the many temptations that are going to come on the way. Hallelujah. And when we know we are at a test, hallelujah. Na test yote inapokuja inataka ufaulu. Mungu wetu hakuletangi test ili uanguke, analetaka hiyo test ndio ufaulu kutoka from one glory to another, because he tells us we are going to grow from one glory to another. Na kwa hivyo siku ya leo ningetaka tukaweza kuona katika kitabu cha Psalms 12 and verse 6. Ningetaka ukaweza kutuwekea Megan. Hallelujah. Psalms 12, chapter 12 and verse 6. The Bible says, and the word of the Lord are, and the words of the Lord are flawless, like silver refined in a furnace of clay, purified 7 times. Praise be to God. That is the word of God. It is purified. It is refined. And it is true. Na wakati inapokuja kwako, lile neno linakuwa limetengezwa kama vile tulivyoitwa. God, he knew that he is going to save you. He knew he is going to carry you through. Lakini katikati ya hapa kunakuwa na mambo na test ya kuona kama wewe, are you refined to stand? Are you refined to stand with the word of God? Are you purified? Are you going to stand all what is going to come? The test that is going to come. People might say the test was very hard. Test, people might say, I don't know whether I am going to pass through it. But God is going to help you to go through it. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Let us also read Proverbs chapter 30. Proverbs chapter 30. And we are going to read verse 5. Every word of God is flawless. He is a shield to those who take refuge in him. Every word of God is flawless. All, it is pure. It is purified. It's as he is a shield to those who take refuge in him. Praise be to God. When we take refuge, yes, the word of God tells us this is the way. This is the way to follow. This is the way to walk. This is the way. It is pure and it is flawless. But he is telling us, he who shield to those who take, he is a shield to those who take refuge in him. Praise be to God. When you have that word, yes, it is there. And you are there in that test that you have. Are you going to make and to stand with that word and say, whether I am going to pass through fire, I know it's God and his word is true and amen. I am not going to turn on the other way. I am going to make him my shield and my refuge, and I know I am going to go through. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Tests will always be to us to build our character. When we have those tests that are going to come on our way, when you are tested, it is just to build your character and to move you from one glory of our Lord to another. Na kwa hivyo, we should not fear tests.
And tests are going to be there. Let me promise you, my brother, my sister, when you pass through one, another one is going to come. Because you have been lifted from one glory to another. Kiwango hicho kingine unapofika, sasa ameona umekomaa kwa hiyo kiwango, unaletewa kingine na unaletewa kingine. Kutoka mwanafunzi awe darasa la kwanza, huwa anapitia hiyo mitihani mpaka anapomalizia, anapoenda university, na hiyo sio mwisho, anaweza kuendelea. Na tunapotoka pahali pale, hata kimaisha, you are going to fight tests. They are going to come on our way. But are you going to find our God as his shield to those who take refuge in him? When we run to him, he is going to be our refuge. He is going to protect us. We are not going to faint on the way. We are not going to die on those tests. Praise be to God. Hallelujah. Let us also read in Psalms 105. Psalms 105. We are still laying the foundation of this word, na ninajua ya kwamba Mungu wetu atatusaidia. And we are going to read verse 19. Psalms 105 and verse 19. Haya, it says, let us read from verse 12, verse 17. The Bible says, and he sent a man before them, Joseph, sold as a slave. Verse 18, they bruised his feet with sickles, his neck was put in irons, till what he foretold came to pass, till the word of the Lord proved him true. Praise be to God. Bwana apewe sifa.
Amen.
Until the word of God proved him true. So we can see that this is talking about a man of God. Until the word of God has proved him true. He passed through so many things that you're going to see. But until when he was proved true, that is the time that he became the prime minister of the kingdom of Egypt. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Ningetaka tukaweza kuangalia ya kwamba na kusema ya kwamba we go through the test of our faith in order to truly flourish. That is one thing why we go through tests. In order to truly flourish, and we must face rather than avoid the test, the spiritual challenges that comes before us. We go through the test of our faith in order to truly flourish in the Word of God. We must then face rather than avoid the spiritual challenges that comes before us. So we should not avoid, but instead we should allow trials to turn us away, not away from the Word. Trials can teach us to learn to Him. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Tumesema nini? Ya kwamba test ambayo inakuja katika maisha yetu si ya kutuua, si ya kutuharibu, but it is to flourish us in the word of God and to know our God even better. Na kwa hivyo we should face it, not avoid it. Kwa sababu nilikuwa naangalia naona ya kwamba kama mtoto mwanafunzi amesoma kuanzia grade 1 aende mpaka grade 9 ambapo wanaenda kuvuka waende senior secondary, na aseme mimi sitaenda kukalia huyo mtihani, huyo mtoto huwa anapotea na masomo yake inaishia pahali pale. Na kwa hivyo ni yule tu atasema ya kwamba hata kama ni ngumu, hata kama iwe namna gani, I will stand and do this test.
Na kwa hivyo anapofanya hiyo test ndio atafaulu na kwenda kiwango hicho kingine. Bwana apewe sifa. Praise be to God. So we should not avoid the spiritual challenges that comes before us. We should not avoid them. Na unajua wakati mwingine majaribu ama testi zinapokuja huwa tunaogopa na tunasikia ningetafuta njia ya mkato ama njia ingine ili nisipatane na hii test. Instead of allowing trials to turn us away from the Lord, we should tell God to help us. Instead of avoiding and running away from the test, we should tell our God, we are going to be focused and we are going to run to you. We have nowhere else that we can turn to. We are going to run to you, even in this situation that I am in. Hallelujah. Praise be to God. And I want us to go and see some people who are going to teach us today, who are going to encourage us, who are going to help us to know that we can make it. Hallelujah. Through those tests that we are going to go through them. And I would like us, we come to see about Joseph that we have learned in Psalms 12, Psalms 105. We know that Joseph, since he was born, he was loved by his father. And he was hated because of what the father loved him so much. But baada ya hiyo kuna kitu kilikuwa ndani yake ambacho kilifanya ya kwamba aweze kuchukiwa na watoto wao vibaya sana. Na ningetaka twende katika Genesis chapter 37, sorry. 37, and we are going to read in verse 8. Tutarukaruka kwa sababu ya wakati na Mungu wetu atatubariki. The Bible says, verse 8, tutasoma verse 8 to 11. His brother said to him, "Do you intend to reign over us? Will you actually rule us?" And they hated him all the more because of his dream and what he had said. Then he had another dream, and he told it to his brothers. Listen, he said, I had another dream, and this time the sun and the moon and 11 stars were bowing down to me. Verse 10. When he told his father as well as his brothers, his father rebuked him and said, What is this dream you had? Will your mother and I and your brothers actually come and bow down to the ground before you? 11. His brothers were jealous of him, but his father kept the matter in mind. Praise be to God. Bwana asifiwe. Joseph tunamuona kuna kitu ilikuwa ndani yake, na alikuwa anajua ya kwamba Mungu ako na jambo anataka kumfanyia na anataka kumfanya awe mkubwa, awe mkubwa kuliko wale wengine, lakini hakuwa anajua kama ni juu, awe juu ya brothers wake, hakuwa ameelewa, lakini alikuwa anajua kitu kimoja, there is something that God wants to do with me. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Nao kwa sababu ya hizo dreams alizopata ama aliyo Mungu alikuwa anamfunulia, I want to use you, I want to take you somewhere, I have a good plan for you. Lakini naye watoto wao na brothers wao, kwa sababu hawakuwa wana yale, wakawa wakatumiwa ili kutest the word of God upon Joseph. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Yusufu alikuwa anajua ya kwamba mimi hapa nilipo ninastahili kwenda mbali, lakini wakati wowote he had to be purified ili aonekane kama ako tayari kuenda pahali anataka kupelekwa na Bwana. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo akaanza majaribu baada tu ya Wakati tuliokoka na tukajua ya kwamba the way that we are going, this is what God has called me to do, na akakwambia ya kwamba this is the way that you should go. Kunakuwa na mambo mengi ambayo inatupata. Kuna watu wanakuja kinyume chako. Kwa mfano mimi ninakumbuka immediately I got saved, my family could not accept that. Nikaingia kwa a test whether I have decided. Are you true to what you have decided? Are you true to what you have decided to do? Or by the calling that you have been called? Na ikawa ni changamoto, and nilikaa for 2 years. Nimeambiwa hiyo kanisa unataka kusema utakuwa unaenda, hutakuwa unaenda. Na kanisa ile unastahili kwenda itakuwa ni pahali nilikuwa nimetoka, na kwa hivyo nikashindwa. Sasa a test in front of me, what am I going to do? And I remember I decided and I made up my mind. Hallelujah. Whether comes what or may, I will not go to that church. I have made up my mind. If this is the way to go, kuwe namna gani nitasimama na ile nimesikia. Praise be to God. Miaka miwili nilikuwa napitia changamoto kwa sababu sijui niende, sijui nikae wapi, sijui niende huko nilikuwa, lakini nikaambia Mungu nataka kusimama. Ile nimesikia ndani yangu, nimesikia huo mwito unataka nielekee njia hii. Hallelujah. And through it all, here I am. I never went back. I made up my mind. And you know, when you pass through the test, God is going to elevate you in another level. Even wale watu walikuwa wananipinga, wakaanza kuniambia ya kwamba sasa unaweza kwenda kanisa. Lakini haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na kwa hivyo naye Joseph, kwa sababu ya maono aliyoona, ikawa nao there is a test ahead of him. Akawa sold to the Egyptian Potiphar. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Na tunaangalia ya kwamba when Joseph was there, kwanza kitu kimoja, akaachanwa na yeye na watu wao. Brothers wake wakasema ya kwamba tunataka huyu hata tumuue. Na brothers wake wakamchukua. I don't know how you feel when somebody ambaye mko very close to him ama to her, na brothers and sisters and even your parents wanakuja kinyume chako, sijui wewe unasikiaga aje. Najua ya kwamba it was very hard. Joseph alikuwa ameenda kuwapatia chakula, lakini saa hii badala wamchangamkie, wamfurahie, walisema huyu tumrushe hapa. Na ninakumbuka ya kwamba hakuwa anarushwa hapo ndio akae, alikuwa anarushwa pahali pale ndio akufe. Hallelujah. Praise be to God. But because our God is so faithful, wakamtoa walipoona kuna pahali the merchants. So when the Midianites, the merchants came by, his brothers pulled Joseph up out of the cistern and sold him for 20 shekels of silver to the Ishmaelites, who took him to Egypt. You can imagine. Sasa ametolewa pale, ameuzwa, and your brothers. You can imagine how Joseph was feeling. A test. Hata pengine alikuwa anauliza, na kweli, is it true ya kwamba Mungu ananiambia ya kwamba these brothers watabow before me? Is it true? How comes now I am just being taken to another country? I don't know, I will be a slave there. Ingekuwa ni changamoto kwake na to doubt even about God. Lakini akaenda na akapelekwa pahali pale. Maisha yake haikuishia hapo. Baada ya kupelekwa pale, tunajua ya kwamba alienda na akanunuliwa na Potiphar, na yule akamweka kwake. Baada ya siku kadhaa, tukienda tusome pale verse 28, verse 28 I think. Verse 28, is that what we have read? 39 and verse 39 That is Genesis chapter 39 and verse 20 to 23. The Bible says, 20 to 23. Joseph's master took him and put him in prison, the place where the king's prisoners were confined. But while Joseph was there in the prison, the Lord was with him and showed him kindness and granted him favor in the eyes of the prison warden. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Joseph ndiye huyo ako still in a test. Anataka kujulikana kama kwa kweli ataweza kufaulu na apelekwe na Mungu pahali anataka kumpeleka. Na wakati alipokuwa pale, ameenda anafanya kazi yake vizuri na anafanya mambo yake vizuri, lakini hiyo haikuwa mwisho. Akawa katikati ya majaribu, na kwa hivyo akawekwa in the prison. Now we see Joseph in prison. You can imagine what he was thinking. And I believe he spent many years there. Kwa sababu tunajua ya kwamba na hatujaambiwa ya kwamba kama wale the cupbearers, kama tunaambiwa tu walikaa 2 years bila kumkumbuka. Hatujui miaka ile ingine alikuwa amespend in prison. Na kama nyinyi mnajua ya kwamba huyu gavana wetu ambaye alikuwa hapa Kiambu, nilimuona siku ingine akisema prison ni kama jehanamu. Alisema hivyo, sijui kama nyinyi mlisikia. Waititu akiwa kule prison alisema ya kwamba mtu kukuweka prison ni kama amekupeleka jehanamu tayari. Kwa hivyo pahali pale, I am a witness, it is not an easy place, kwa sababu I had a brother there na ninajua yale yote alipitia. Na kwa hivyo ninaangalia Joseph amekaa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, na nilikuwa anaona ya kwamba all is done, yale ninapitia mambo yangu imeisha, na hata ile maono niliona hakuna, but God was testing him whether he is going to stand and stand strong. Hallelujah. Praise be to God. Majaribu yote ambayo itakuja, all tests that is going to come on your way, may you stand strong, my brother, my sister. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwa sababu our God will carry you through. Na kwa hivyo Joseph akapitia yale, ninajua ya kwamba he was frustrated, he was discouraged, alikuwa anashindwa. Surely God, are you still there? Maybe whatever you are passing through, unaweza kujiuliza, Mungu tu ungali pahali pale, unaniangalia. I am saved, I proclaim that I am saved and I serve a mighty God. But now here I am, ninapitia haya yote. Are you still there? Are you still watching over me? Na utakuwa unajiuliza maswali mengi, kama vile hata Joseph was frustrated, he was depressed. Mambo inaweza kuja aone ya kwamba mpaka anaambia the cupbearer, wakati mtatoka hapa msinisahau, munikumbuke. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Akawekwa kwa, tumeona amewekwa kwa chains, amekaa pahali pale, amefungiwa, si mwaka mmoja, si miaka miwili, si miaka mitatu, na hajaona chochote. Na wewe sijui unapita gani, sijui wewe unapitia mambo gani ambayo unaona as we go through this journey of faith, as we go through this journey of our salvation, tunajua yale mambo ambayo tunastahili kuyafanya, na unaona ya kwamba umeletewa a test. Are you going to stand? And you know the enemy wakati anakupata uko kwa ile jaribio ama ule mtihani, naye huwa anakuja ili akushushe moyo na ili ukaweza kuondokea. May God help us to stand strong. Hallelujah. Praise be to God. Joseph did not give up. The Bible says that he stood mpaka Mungu akamwangalia hivi akasema ya kwamba surely this is my, I have prepared this man and now he is worthy to receive what I have been asking, what I have prepared for him. I don't know whether kama wewe majaribu yale unapitia utasimama na useme Haitakuwa rahisi upitishwe kwa hiyo moto mpaka mara saba ndio utoke mpande ule mwingine ukiwa umeshine. Hallelujah. Praise be to God. Mungu wetu atusaidie. Hallelujah. Every great man of God, like you and me, because I believe you are a great man, kwa sababu Mungu kuna mambo yale amekuwekea na kuna mambo ambayo amesema utapita na utapata, lakini hapa katikati kunakuwa na majaribu mengi. Bwana apewe sifa. Praise be to God. Every great man of God like you and me endure a fierce trial as a result of hearing instruction from God. We have been called in this great salvation of God. We have been instructed from what by God how we should live as saved people. In this process of trying to implement and to stand with our God, there are so many things that are going to come on our way, and it is costly. Hallelujah. Are you ready to pay the cost of standing with our God? Praise be to God. Bwana apewe sifa. Until uwe processed mpaka ukae vile Mungu anataka. Joseph felt hated by his brothers, forsaken. The process of being tested is not easy, but don't give up. Keep your faith and trust in the Lord. Hallelujah. Praise be to God. Joseph did not give up. Na tunaona ya kwamba baadaye alikuwa elevated from prison akapelekwa akawa the prime minister. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Pengine pahali umefika, you are just near, unastahili pengine mwaka tu ndio umebaki, ama siku ya leo anataka kukuinua akupeleke uwe the prime minister. Anataka kukuchukua akupeleke pahali akwambie, this is what I've been testing you to do. Hallelujah. Praise be to God. May God help us that we are going to stand and we are going to stand strong. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Ningetaka tuone mtu mwingine wa pili, as I am almost winding up, but we are going to continue with this topic na Mungu wetu atatubariki sana. Let us go to chapter 6, Genesis chapter 6 and verse 9 to 12. We are going to see another man of God who passed through many tests just to be seen whether he is going to stand and to stand strong. As you and me, hata wewe uko katika hayo majaribu, uko sio majaribu but test, kwa mtihani, uko kwa hiyo mtihani. Are you going to pass through? Are you going to be created your past? Are you going to be, hata utasimama na useme, surely I know that I have done it well. Kama Joseph alipoenda na akafika pale akawa prime minister, alikuwa na look back anasema, surely it was worthy to pass the test that I have passed. Praise be to God. Na alikuwa anaweza hata hii mambo twingine, hata the brothers when they came, alafu anamwambia hatujui utatusamehe. Wanaona kama kumsamehe kweli nitasamehewa, watu ataweza kutusamehe. That test yeye alikuwa amepita kitambo. Hallelujah. Alikuwa anawaambia hiyo, I don't even remember that. It is God who sent me ahead of you. Hallelujah. Praise be to God. Hata sisi tunapopita mtihani, hautakuwa na ile kinyongo ati huyo mwingine kwa nini alinifanyia hivi. You be ready, utakuwa umekuwa purified, utakuwa na neno litakuwa ndani yako, hata kumwambia my brother, my sister, I forgave you so many years ago, I don't have anything in me. Hallelujah. Praise be to God. We have mtu ambaye anaitwa Noah. Is going to be the other person that you are going to see, who is going to encourage us so that we can be able to go through this journey of faith. And verse 9 says, this is the account of Noah. Noah was a righteous man, blameless among the people of his time. And he walked faithfully with God. Verse 10, Noah had three sons, Shem, Ham, and Japheth. Now the earth was corrupt in God's sight and was full of violence. God saw how corrupt the earth has become, for all the people of Had corrupt their ways. So God said to Noah, I am going to put an end to all people, for the earth is filled with violence because of them. I am surely going to destroy both them and the earth. So make yourself an ark of cypress wood and make rooms in it and coat it with pitch inside and out and out. This is how you are going to build it. The ark is to be 300 cubit long, 50 cubits wide and 30 cubit height. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Huyu ni mtu ambaye tunaona anaitwa Noah. He was given this instruction by God. He was called, you are righteous among all the others. But hata kama alikuwa the righteous at that time, he passed through a test. Praise be to God. Akaambiwa ya kwamba ninataka ukaweza kutengeneza an ark. Do you know we have been called in this journey of faith? We have been given, this is the way that you should walk. Are you walking according to that way? He was instructed how to do it. One thing, because he was a righteous man, he obeyed and he started doing it. Na nilikuwa naona ya kwamba the ark was not made or built in one day or 2 days or 1 year. It took time for it to be completed. Na ninaangalia wale ambao walikuwa wanaona Noah akijenga. He went through a test. Hallelujah.
Yes.
Alikuwa wakati anapoendelea kujenga ile the ark, alikuwa anaulizwa na watu, mzee, kwani umepagawa? Kwani wewe hujielewi? Unatuambia aje ati unatengeneza the ark, ati hii dunia yote inakuja kumalizwa? Just the way even today, ukiambia watu ya kwamba kuna wokovu na kuna mahali tunaenda, watu watakuuliza maneno mengi sana. Watakuuliza, ai, tangu wakati tulipokuwa hata akina Ruka, akina Shosho walikuwa wanatuambia ya kwamba the earth is coming to an end. Hata sisi tulipookoka tulikuwa tunaambiwa soon the earth is going to come to an end, and here we are, but still we are holding our faith. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na kwa hivyo Noah akaanza kupita mtihani, anaulizwa mwaka mmoja umeisha, Noah, where is the rain? Mzee, are you, unajua uliongeleshwa na Mungu? Even us, we go to a situation, tunajiuliza, is it true? Na unaona hata kama wale wako kwa dunia ni kama wamekaa vizuri. May God help us. Praise be to God. Hallelujah. Hata unaona kama ai, na hii mambo tulianza kuambiwa hata akina mama yangu watoto wa guka walikuwa wanasema, but still the world is still there. But Noah akaendelea kujenga. Ninajua ya kwamba alidhihakiwa, he was mocked, but he stood strong. Hallelujah. Praise be to God. Pengine hata wakati alikuwa anaenda kuuliza miti ajenge, alikuwa anauziwa bei kali, anaulizwa na hiyo wokovu yako na huyo Mungu wako ambaye unasema atakuja. He went through a test. Alipita, watu wote wakamwacha. Tukiangalia kwa Biblia tunaona ya kwamba the only people who stood with him, na maybe only people who worked with him, it is only his sons and the wife and also the wives of his sons. Hao tu ndio tunaona waliingia katika ile the ark of God. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Watu wao the relative walimuacha, watu wengine wote walimuacha. My brother, my sister, when you say that you are saved, so many people came against you, but stand strong and stand with the word of God. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Itakuwa rahisi. Watu wengi watakudhihaki, wanakuuliza na wewe umeokoka na unasema vile Mungu ako na nguvu na wewe he. Hata nilisikia sijui ni mama Susi aliniambia watu wanaambiwa wanatembea na miguu kama nini?
Bwana asifiwe. Praise be to God. You know, watu wanaongeanga lugha ambayo hata unashangaa surely. Anakuambia ati unatembea kama livestock kwa miguu. Mahogo. Hallelujah. Na ati umeokoka na Mungu anakupenda. But let me tell you, hold on to our God. We are going to come there. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Noa akadhihakiwa, akaambiwa mambo mengi, akaambiwa ya kwamba we Noa, wachana na hii mambo yako. Tuna milima mikubwa sana. We are going to go there and we are going to stand there, na hiyo maji haitatufikia. Wakamwambia hata kuna miti mirefu sana, we are going to climb there. The way people are also saying even today, praise be to God. But let us be inside the ark of God. Hallelujah. Bwana apewe sifa. After all these insults and mockery and frustration, we should stand and never give up. Praise be to God. People are going to speak, are going to say so many things against you. But we see Noah alijenga ile ark, na baada ya kuijenga alisema ya kwamba God said to them, now get in. Hallelujah. Na wakati walipoingia mlango ilifungwa. Na hata sisi Mungu wetu atusaidie kusimama imara na we be able to overcome all the tests that are going to come on our way. Praise be to God. May they make us even stronger so that we can go from one glory to another. Hallelujah. Praise be to God. Mungu wetu akaweza kutusaidia. I have so many other people that are going to encourage us, but because of time, I want to stop there and to tell you ya kwamba troubles are going to make you to test your faith and in the word of God. Praise be to God. Na kwa hivyo wewe simama imara. Haijalishi utaambiwa aje, haijalishi watu watakudhihaki namna gani, lakini simama na usimame imara, kwa sababu unajua ya kwamba the one who called you is faithful to carry you through. Hallelujah. I want us to pray, na ninasema ya kwamba what has salvation done to you? You are going to be mocked. You are going to be intimidated. But stand strong, for after overcoming the test, God will glorify his name in you. Hallelujah. Praise be to God. Our God will be glorified after you have passed all these tests. Mungu wetu atakuelevate to another level, kama vile tumeona ya kwamba tests, they don't come to kill us. Tests do not come to finish us, but tests come to elevate us to another ground. Praise be to God. Wacheni tuombe na ili tukaweza kuendelea, na Mungu wetu awabariki sana. Let us pray. Father, we thank you. We bless you and we honor you. We give you all the glory and all the adoration, Lord. You have told us tests come to test our faith. Troubles come to test our faith, and in your word, O King of Glory, as your word is purified, you also want us to be purified in that word and to stand strong, O dear mighty Master. I pray, Jehovah God, as, O dear Father, the youth of this church, O God, my God, how I pray, even when they are tested, O dear Lord, in their younghood, O dear Father, in their youthhood, O King of Glory, I pray that they are going to stand like Joseph and stand in righteousness, O Lord. And in due time, O dear Father, they are going to emerge victorious, O dear Lord. My Father, I pray that you're going to uphold them, O God, to be able to go all through these tests, O dear Lord. And O dear Father, they are going to move from one glory to another, because that is what you are looking upon, coming victorious in their lives, O dear mighty Master. Thank you for the wazee of this church, O God. I pray, Jehovah God, that you're going to walk with them. I know it is not easy, oh God, to go through these tests in our lives, oh dear Lord. But I pray that, oh dear Lord, you're going to uphold with your faith, O King of Glory. Because, my Father, we have seen those, oh God, ahead of us. They stood, and, oh dear Father, you elevated them to another ground, oh dear Father, after passing through the test, oh Lord. Thank you, Jehovah God, even I know, King of Glory. My Father, there are so many tests ahead of us, O Lord. There are so many tests that we are going through. There are so many challenges, O God. But I pray that, oh dear Lord, we are going to uphold to you. We are going to be focused on you, O Lord, because we know the tests we are going through, they are not to kill us, they are not to destroy us, but we are going to look upon you to elevate us, O God, to another level, King of Glory. You have promised us, O God, that our faith is going to grow from one glory to another, Jehovah. I pray, Jehovah, King of Kings, that you're going to do it, O God. Even in our church, O God, our children, O God, as they are going through even their education, O God, we know, my Father, you're going to give them, oh dear Father, strength to King of Glory to go through, oh dear mighty Master, even as you help them, even to stand by faith of God, that, oh dear Lord, even in their young, oh God, you are going to bring them, oh dear Lord, to another level, Jehovah Jireh. We exalt you and we honor you. In our church, oh Lord, there are so many things that are happening, oh Lord. There are so many things that challenges are coming, oh Lord. But one thing that we know, we are going to stand with you, oh Lord. And oh dear Father, King of Glory, we are going to overcome all these tests, oh Lord. And oh dear Father, we will not be the same again, oh dear Lord. My Father, you are going to lift us, oh God, to another level of faith, O King of Glory. We are going to know you better. You are going to acknowledge our purpose in you, O Lord, for the glory and honor of your holy name. May you receive all the adoration, O God. Thank you, Jehovah God, because I know you have spoken to us, O dear Lord. And oh dear Father, we are not going to fear challenges, O Lord. We are not going to fear the test, O Lord. But O King of Glory, as you hold us, O dear Lord, we are going to overcome and we are going to emerge victorious for the glory and honor of your holy name. Thank you even for the country. My Father, there are so many challenges we are going through. There are so many tests, oh God. As, oh dear Lord, citizen of this country, help us, oh dear Lord. Help us, O King of Glory, to stand, oh dear Father, and to stand our ground, oh dear Lord. That, oh dear Father, you may use us, O King of Glory. Even, oh dear Father, to stand with our country and to continue in peace and in harmony for the glory and honor of your holy name. We exalt you and we honor you. For it is in Jesus' name we pray and trust and believe. Amen, amen, and amen. May God bless you so much. May God do great and mighty things upon your life. You continue with the topic on Sunday, na Mungu wetu atubariki.
Amen. Shall we appreciate the Lord? Appreciate the Lord. Hallelujah. Glory.